Among the communities in Njoro. Tulipokuwa hapa uchaguzi uliopita, constituency ya Njoro ndio ilikuwa headquarter ya fitina na uchochezi na ya kupiganisha majamii, kulete uongo na kujaribu kulete vita kati ya majamii. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Njoro sana ya kwamba mlifanya kitu ya maana sana kukataa uchochezi na kupiganishwa. Nyinyi ni mashujaa kwa sababu mumeonesha hamtaki ukabila. Charity ameolewa hapa na huyu David na si wa kabila lake, na nyinyi wenyewe mumemkubali na mmeteua yeye kama kiongozi wenu. This means that those troubles that were here in Njoro are dead and buried. Tungetaka amani iliyoko Njoro idumishwe kwa milele. Huyu Charity Kathambi alikuwa anatuita hapa rais kwa sababu ya uchochezi ule ulikuwa hapa. Tulikuwa tunakuja hapa tunaongelesha watu. Mbunge wa constituency jirani wa zamani anarudi kwa usiku kwa show ya kutoka saa 4 mpaka saa 6. Anachochea watu. Kathambi anatuita tena, tunakuja tunaongea na hawa. Hata tuliita viongozi kutoka jamii tukaongea na hawa, wakasema rais akuje. Rais akakuja akaongea na hawa, na tukahakikishia hawa ya kwamba Rais William Ruto akichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, watu ya Njoro, watu ya Nakuru, watu wa Kenya watapata amani milele. Na mimi niko na furaha rais wetu ya kwamba hapa Njoro tangu uchukue ushukani, ile visa ilikuwa ya uhalifu na mambo ya kulete mfurugano imeisha na watu wanakaa kwa amani. Kwa hivyo ile sasa imebaki ni tulete maendeleo. Rais, kuna mazungumzo yanaendelea huko Nairobi, inaongozwa na huyu Karinda na huyu Cheruiyot na kina Kimani Ichung'wah. Nyinyi muendelee kuzungumza huko. Sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Lakini nyinyi muendelee kwa hiyo mazungumzo, mkimaliza mrudi tuendelee na maendeleo. Kwa sababu rais huyu Aaron Cheruiyot nilikuwa nimempigia simu jana mara 4 hakushika simu yangu. Baadaye nikamuuliza akasema alikuwa kwa mazungumzo. Nikamwambia hii mazungumzo mnalika naye zitaisha, mtarudi tu hapa. Mkute sisi pahali mlituacha kwa maendeleo. Sasa wewe Karinda na Cheruiyot mrigie sisi mko kwa mazungumzo, hiyo mazungumzo itafika mwisho. Kwa sababu ile mazungumzo ya maana ni hii. Mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya masomo. Hiyo ndio mazungumzo ya maana. Na rais, mimi nimefurahi sana kwa sababu kiongozi mmoja wa Azimio kutoka pande ya Nyanza nimeona akilalamika pale bunge ati ya kwamba iko ubaguzi kupeana bolea, ati watu ya Rift Valley, watu ya Mount Kenya walipewa bolea, hawa hawakupewa. Na ni vile tu wajui hii bolea ndio upewe, lazima ukuwe registered as a farmer, si ndio? Sasa siku ya registration walikuwa kwa maandamano, wakaambia watu hii maneno ya bolea ni bure, ni upuzi, haina maana. Kupunguza gharama ya maisha ni kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda kwa maandamano. Sasa wale walipata bolea, mahindi ndio hiyo. Sasa wanaanza kulia bolea. Sasa ni mzuri, tutafungua tena kuandikisha wakulima round 2. So hiyo watu wa Azimio waambie wakulima ya huko waende wajiandikishe kama wakulima, wachukue bolea ya 2500, tukutane kwa shamba. Hiyo ndio njia ya kujenga Kenya yetu. So now that these Azimio characters have accepted that they need subsidized fertilizer to lower the cost of food production, now we are on the same page. So I don't know hii mazungumzo ni ya nini Cheruiyot, kama hawa watu wamekubali.
Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kurudi kwa shamba na kupata mbolea. Sasa hii mazungumzo mnaendelea naye, nyinyi muendelee, mkimaliza tumemkaribisha mkuje tuendelee na kazi ya ukulima na mambo ya maendeleo. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana, Your Excellency. We continue to always thank you as our leader for your respect for family values and your compassion for people who are down in your team and the rest of Kenya. You designated me when you were out of the country to visit the home of the Honorable Charity Kathambi to give your condolences and those of your government. You tasked me with the responsibility to make sure that the family is sufficiently supported so that they can be able to bury the husband and the father of our children. Your Excellency, we don't take that for granted. Please continue leading us that way. You always tell us that we must take care of our families before we can take care of the rest of Kenyans. And we are indeed very grateful for that mentorship. With those very many words, please be upstanding and help me to usher in the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Mr. President.
Asante sana, Bwana Deputy President. Tafadhali tuketi chini.